TV, we believe in change. Okay, mtazamaji wa Malula TV, ukipenda niite semaji la jamii, Malula TV ndani ya Shinyanga, Tanzania. Na hapa tupo katika studio za Malula TV, tumetembelewa na mgeni, so tutakwenda kufahamu vitu vingi kutoka kwake, lakini nini ujio wake ndani ya Malula TV. Usisahau kusubscribe account yetu, lakini pia kucomment na kushare. Lakini kingine, endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Malula TV, Instagram tunapatikana kwa jina la Malula TV, TikTok na sehemu zingine ambazo tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Okay, tungependa kufahamu jina lako unaitwa nani na vitu kama hivyo.
Naitwa Ibrahim Maige tokea Kishapu.
Okay, umetoka Kishapu mpaka Shinyanga. Nini ambacho kimekuleta ndani ya ofisi za Malula TV, lakini pia pengine watazamaji wa Malula TV wangependa kufahamu zaidi?
Kilichonileta hapa Malula TV, nimekuja kuomba ufadhili kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu hospitalini Bugando.
Okay, sawa. Huo ufadhili ni wa nini? Nini kilikupata mpaka ambacho leo umekuja kuomba Watanzania lakini pia watu mbalimbali wa kufadhili kwa ajili ya matibabu? Unaweza kutuelezea changamoto ambayo ilikupata mpaka umefika leo kwenye ofisi zetu za Malula TV?
Changamoto iliyonipata, nilipata ajali ya gari iliyopelekea nikavunjika miguu yote miwili na kupelekwa katika hospitali ya rufaa Bugando, nikatibiwa, nikawekewa vyuma na mguu mmoja ukatolewa chuma, na sasa natakiwa nirudi kwa ajili ya kuwekewa ngozi kwenye jeraha.
Okay, sawa. Tunaona unasema ulipata ajali na ulivunjika miguu miwili, lakini pia miguu yote miwili iliwekewa vyuma, mguu mmoja umetolewa. Hiyo ajali ulikuwa unaelekea wapi na ilikuwa ni ajali ya gari gani na ni mwaka gani? Kwa sababu tunaona leo unatembea na unasema kuna vyuma kwenye mguu mwingine, tungependa baadaye tuvione kama inawezekana mguu ambao una vyuma. So ulikuwa unaelekea wapi mpaka ukapata ajali na pengine ilikuwaje kwenye ajali hiyo?
Nilikuwa naelekea Moshi, chuo cha ushirika. Nilikuwa nimepanda gari la kawaida,
Private.
private.
Okay. Wewe ni mwanafunzi wa chuo cha Moshi?
Nilikuwa naelekea Moshi chuoni.
Pale ulisharipoti ama bado hujaripoti?
Nilipoti,
Okay, huko mwaka wangapi au ushamaliza?
nilikuwa bado ndo nilikuwa naelekea,
Ndio ulikuwa unaanza.
ndio
Kwa hiyo ndoto
mwaka 2021.
Okay, kwa hiyo ndoto za chuo ziliishia hapa.
Ziliishia hapo.
Sasa pole sana.
Shukrani.
Sasa tuambie nini kinahitajika na Watanzania wangependa kufahamu kitu gani ambacho kinahitajika sasa ili wewe uweze kukamilika na pengine uendelee na masomo yako kule Moshi ama chuo kingine. Nini ambacho kimeshindikana mpaka leo umeamua kuja kuomba ufadhili kwa Watanzania?
Kilichoshindikana, nimekosa gharama ya kurudi hospitalini ambapo inahitajika kiasi cha shilingi 735,000 niweze kufanyiwa upasuaji wa kuwekewa ngozi, yani skin grafting.
Na kitu kingine, manake bado una operation ngapi? Hebu kuwa muwazi kwa Watanzania, na kama kuna kiongozi yoyote pengine anakufuatilia, kwa sababu watazamaji wa Malula TV ni wengi sana. Kuna viongozi wa serikali, kuna Watanzania wenyewe, lakini pia kuna watu kutoka sehemu mbalimbali wanakufuatilia saizi. Hebu kuwa wazi, ni operation gani ambazo zinatakiwa zifanyike kwako, na pengine ikitokea mfadhili anataka kufanya operation zote kulipia, ama serikali inataka kukufadhili wewe ni kijana na una ndoto zako. Hebu kuwa wazi kwa Watanzania.
Operation zilizobaki ni mbili. Moja ni ya kuweka ngozi kwenye jeraha na mbili ni ya kuondoa chuma kwenye paja.
Kwenye paja.
Ndio.
Okay, na zote zinagharimu kiasi gani?
Zote zitagharimu 1,470,000.
1,470,000.
Ndio.
Sasa na zote zinafanyikia hospitali ya Bugando.
Hii zinafanyikia hospitali ya Rufaa Bugando.
Okay, sawa. Na pengine sasa hivi Watanzania wanakufuatilia, nini uhitaji wako Je, ni uhitaji wa fedha tu ama mtu alipie gharama zote za matibabu na vitu kama hivyo? Hebu mueleze Mtanzania ambaye anatamani akusaidia saizi.
Ninachohitaji ni kulipiwa gharama za matibabu na gharama za malazi
Gharama za maradhi.
na matibabu.
Sawa, na hapa Kishapu una wabunge na tunafahamu tuna mbunge Butondo, si ndio?
Ndio.
Na una mbunge wa viti maalum Lucy Maenga, unawafahamu?
Nafahamu.
Je, umewahi kuwafuata na kuwajaribu kuomba msaada kutoka kwao?
Ndio, alishawahi kunisaidia Butondo.
Butondo alikusaidiaje?
Ndio. Anisaidia kunifadhili operation moja ambayo iligharimu 320,000.
Okay. Sasa kwa nini usijaribu pia kumrudia, kumweleza ulinisaidia hapa lakini bado kinahitajika hiki na hiki? Lakini pia kuna mbunge mwingine na watu wa Kishapu wanaweza pia kushirikiana na wewe katika hili, japo pia hatukatazi wananchi wote wa Tanzania kumsapoti na viongozi wengine. Emu funguka. Ungekutana sasa hivi na Lucy Maenga ama na Butondo, ungewaambia nini? Najua wanakufuatilia sasa hivi.
Sawa, sijawahi kukutana na mbunge wa viti maalum.
Ndio mtizame saizi hapo kwenye kamera, ongea naye. Mwambie sasa hitaji lako.
Hitaji langu naomba anisaidie kunilipia, kama anaweza anisaidie kunilipia ta operation moja ile ya kuweka ngozi kwenye jeraha.
Ngozi kwenye jeraha.
Ndio.
Okay. Mheshimiwa Lucy Maenga, kijana ambaye anatoka Kishapu Tanzania, na huyu ni kijana mwenzetu. Sisi kama Malula TV ametutembelea na kuomba msaada, tukasema msaada wetu sisi upo na tunaamini atakwenda kupona na tunaamini ataendelea na masomo yake kama ambavyo ndoto zake zilikuwa. So ameeleza uhitaji wake na anakuomba Mheshimiwa, anakuomba umsaidie walau umlipie jeraha moja la kuwekewa ngozi kwenye lile jeraha, I mean kuclear lile jeraha ambalo lilitolewa vyuma, zile ngozi ambazo zinatakiwa. Na amejieleza hapa, atataja namba zake. Sisi kama Malula TV tutahakikisha kabisa tuko hatua kwa hatua mpaka pale ambapo matibabu atapatiwa, na tutarudi kutoa shukrani kwa Watanzania na Watanzania wote. Pia tunawaomba mchango kwa ajili ya kumsaidia kijana mwenzetu ambaye alikuwa anaenda chuoni kule Moshi. So wakati akiwa safarini kuelekea Moshi akapata ajali, na ajali hiyo ikapelekea kuvunjika miguu yote miwili, so akashindwa kutimiza ndoto zake. Lakini pia tukushukuru Mheshimiwa Butondo, mbunge wa Kishapu, namna ambavyo ulimsaidia kijana huyu akatibiwa operation moja, na leo tunamuona anatembea japo bado ana chuma kwenye paja. So anakushukuru sana kama ambavyo umemsikia. So Watanzania wenzangu, niwaombe sasa tujitolee kumsaidia kijana mwenzetu na niwakaribishe vijana wengine pia kumuona kijana mwenzetu ambaye alikuwa na ndoto zake, lakini ndoto zikasimama za kwenda chuoni ni baada ya kupata ajali na kuvunjika miguu yote miwili. Hospitali yetu ya Bugando imepambana kuhakikisha kijana anatembea na tunamuona hospitali imefanyikiwa na Mungu ashukuriwe, kijana anatembea. Ombi ana ombi mawili tu au matatu. Jambo la kwanza, kulipiwa gharama za matibabu. Jambo jingine, maradhi mahali ambapo atakuwa akitibiwa. So Watanzania wenzangu, niwaombe tujitokeze kumchangia kijana mwenzetu, wakazi wa Shinyanga, Mwanza, Kishapu, tumsaidie kijana mwenzetu arudi barabarani, lakini pia aendelee kufanya shughuli zake za kila siku. So unaweza kutaja namba zako sasa ambazo utapokea sadaka hii ama michango hii, na sisi kama Malula TV huwa tuna utaratibu huo. Tutakusanya ndio, tutapata takwimu, lakini tunapenda sadaka zote ama michango yote ambayo Watanzania watakuchangia ipite kwenye mikono yako, na kama kuna mtu atalipia gharama za matibabu, sisi kama Malula TV tutatembelea na tutamshukuru mahali alipo kwa majina yake. So unaweza kutaja namba zako za simu,
Ndio, lakini haiko hewani, lakini na line tu ya simu.
una line ya simu.
Ndio.
Okay, mtaja namba zako za simu, lakini pia tutakuwa wazi kupita Malula TV, tutataja namba zetu za simu. Mtu akitaka kukupata akupate vipi na matibabu yako Yaanze mara moja. Taja namba zako za simu.
0768 61 92 09. 0768 61 92 09.
Okay, mtazamaji wa Malula TV, kama ambavyo tumemsikia kijana mwenzetu ama mdogo wetu, kaka yetu, ambavyo ameeleza kwa upana zaidi ambavyo alipata ajali, na namba zake ni kama hizo ambazo zinapita hapo chini. Ukiweza kuchangia kwenye namba hiyo changia, lakini kama unatamani kumsaidia moja kwa moja kwenye matibabu hospitalini, piga simu namba yetu ya Malula TV 0756 44 09 61. Tutakukutanisha na kijana huyu ili uweze kumsaidia. Narudia tena 0756 44 09 61. Tunawashukuru sana wachangiaji wote na vijana wenzangu na ndugu zangu wote na Watanzania kwa ujumla ambao mmemsaidia kijana mwenzetu mpaka sasa anaendelea na matibabu yake, lakini pia atapatiwa matibabu yake kwenye hospitali yetu ya Bugando. Niite semaji la jamii Malula TV, ukipenda niite mtoto wa nyumbani. Show love. Asante sana.